Mnasema kwamba Mwatambuka mnataka Mwatambuka na Bulyanduru kama kijiji cha Bulyanduru, mnataka mjenge zahanati na eneo mmeshalitenga kwa ajili ya kujenga zahanati, na mimi nawaahidi kwamba nitakuwa na nyinyi pamoja katika mradi huu wa ujenzi wa zahanati. Ninajua mtaanzisha michango sasa hivi ya kaya kwa kaya kwa ajili ya kuanza ujenzi wa zahanati, na mimi kwa kuanzia na wazindulia, nitaleta tripu 10 za mchanga, nitaleta tripu 10 za mawe, ili muanzie hapo kwenye michango yenu kwa ajili ya kuchanga na kujenga hiyo zahanati. Tujenge zahanati, mama zetu, watoto wetu, wazee wetu wapate mahala pazuri pa kupata matibabu. Barabara la kutoka Sakasaka lije hapa Bulyanduru, liende Mwatambuka, liende Matale, litoke Matale liunganishe naye barabara ya kutoka Matale kwenda Mwamongo, kwenda Mwaburutagu, kwenda Mwasengera, kwenda Ng'anga, na vile vile unaweza ukaunganisha ukaenda Lingeka, wewe mwenyewe unachagua unakotaka kwenda. Nimekuja leo, kazi kubwa iliyonileta ni kuwaletea hili barabara, na ninataka nitoe mfano kwa kuwawekea barabara la mfano wananchi wa Bulyanduru, wananchi wa Sakasaka, wananchi wa Mwatambuka, wananchi wa Matale. Barabara hiyo tumeshaitengea shilingi milioni 207 na mkandarasi ataanza ujenzi sasa hivi. Mwezi huu wa 8 na wa 9 atakuwa tayari ameshaanza ujenzi. Tunataka tujenge barabara ya mfano pale ambapo watu walikuwa na dharau, pale watu ambao walikuwa na dharau za kutosha kwamba watu wa Mwatambuka hawawezi kupata barabara, watu wa Bulyanduru hawawezi kupata barabara nzuri, watu wa Matale hawawezi kupata barabara nzuri. Tunaenda kujenga na kutoa na kujenga barabara ya mfano. Tunataka tutoe mfano na tutolee mfano wa kujenga barabara nzuri sana ya kutoka Sakasaka kuja hapa Bulyanduru kwenda Mwatambuka na kwenda Matale. Kiu yenu ya barabara itakuwa imekwisha. Nataka niwaambie ya kwamba mlitupa kazi nyingine kubwa ambapo wananchi wa kata ya Sakasaka mliamua tujenge sekondari. Chila Wanchila hapa ameimba kwamba tukaanza kuchanga 50,000 50,000 kila kaya, na nilipata taarifa ya kwenye kata karibia kila kaya ilitoa zile shilingi 50,000. Na ninataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa kata ya Sakasaka kwa kuitikia wito wa kuchanga mchango ule. Diwani wenu alikuja aliniambia, na nyinyi mliniambia kwamba mnataka tujenge sekondari. Tukaanza kutafuta fedha. Tukaanza kutafuta fedha katika maeneo yote. Tukaanza kutafuta fedha halmashauri, tukaenda kutafuta fedha serikali kuu, tukaenda kutafuta fedha kwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukazitafuta hizo fedha. Mpaka sasa hivi Sakasaka mnayo sekondari yenu. Watoto wetu walikuwa wanasafiri kutoka huku Bulyanduru wanaenda mpaka Tindabuliki kwenda kutafuta sekondari. Hayo yote leo hakuna. Watoto hapa tuna form 1 mpaka form wanasoma. Sasa haya sio mambo madogo. Sekondari hiyo ni changa sana, miaka miwili, majengo tuliyoyajenga pale, nyumba za walimu zilizosimama pale, madarasa yaliyosimama pale, maabara iliyojengwa pale, madawati tuliyoweka pale, yote haya yamefanyika. Na ndio nataka niwathibitishie kwamba mnaye diwani mzuri anayefanya kazi za maendeleo za wananchi vizuri. Mnaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzuri ambaye mbunge wenu akienda kuomba fedha kule anapewa mara moja. Akisikia tu Mpina, unatakaje kijana wangu? Nataka hela za kwenda kujenga shule ya Busango. Hizi hapa, nenda kajenge. Tumejenga hatua tuliofikia. Tuna sekondari yetu.
Vijana wetu wataongeza ufaulu kwa sababu watakuwa watembei tena umbali mrefu, watakuwa wachoki kama walivyokuwa wanachoka. Vijana wetu watakuwa wanamaliza masomo ya sekondari kwa sababu hawatakuwa wanachoka na safari na wengine kuiacha shule. Bulyanduru oye! Sakasaka oye! Kwa hiyo sekondari yetu tumeijenga na imekamilika. Mnaye mbunge mzuri, mna mbunge mashine, hakuna sababu yoyote ile ya kuhangaika. Sasa wewe, tunafanya haya yote, maendeleo haya yote, umeme mpaka huku mpaka huku Bulyanduru huku, na tunapeleka umeme kitongoji kilichokuwa kimebaki cha umeme ni hicho cha Mwatambuka. Tunaenda kufunga umeme kule, tunapitisha umeme mpaka pale, hata njiani pale kwa mafaza pale tunapitisha umeme pale, tunapeleka mpaka Mwatambuka. Wananchi wa Mwatambuka wakapate umeme kama maeneo mengine. Kata hii kila kijiji tumepeleka umeme. Barabara usiseme, tunazungumza barabara ya hapa kwa sababu nyinyi mlikuwa mjapata barabara ya uhakika. Nilikuwa nimechora tu barabara hii kwa fedha za mfuko wa mbunge miaka ya nyuma. Kibarabara kilikuwa hakiko imara sana. Ndio maana nikasema kwamba sasa hivi nataka nitoe mfano. Mbunge aliyejenga mabarabara kila kona. Jimbo la Kisesa si la kufananishwa na mahala popote. Wanaosafiri watanishuhudia. Sisi tuna mabarabara kila kijiji, tuna barabara zinazopitika kila sehemu. Na kata hii ya Sakasaka tulikuwa tumebakiza hii tu barabara moja. Leo hii ukienda huko Ming'ongwa barabara za kumwaga, ukienda huko Butuli barabara imenyoka mpaka Maswa Game Reserve. Tunaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutuunga mkono. Endeleeni kutuunga mkono katika hii safari ya maendeleo. Sasa watu wengine hao ukiwasikia, oh sijui kitu gani kitu gani. Vijana wenu sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi wetu tunayapigania kwa nguvu zote na kwa gharama yoyote, kuhakikisha kwamba wananchi mnapata maendeleo, lakini na kukinga na kuzuia kila aina ya dhuluma ambayo inaweza ikafanywa dhidi yenu. Kwa hiyo tumejipanga hivyo. Kwa hiyo watu wengine, na niwaombe, endeleeni sasa kutuunga mkono katika hayo mapambano ya maendeleo, na endeleeni kuhakikisha kwamba safari hii ya maendeleo inayohitaji kuungwa mkono na wananchi, mnatuunga mkono kwa kiwango kinachostahili. Wengine huwa wanachanganya sana. Kwanza huwa wanachanganya sana siasa na maendeleo. Na mimi nataka niseme, wananchi wengi wamepokea upinzani, lakini ukweli ni kwamba hawaelewi hata maana ya upinzani walio wengi. Kwa mfano, jimbo hili la Kisesa na kata ya Sakasaka, unakuwa na wapinzani ambayo kazi yao wao, kwa sababu wakati tunaupokea upinzani mwaka 1992, lengo la upinzani ni kutaka kuwakumbusha walioko madarakani baadhi ya mambo ambayo wao wamelegea au wamejisahau. Lakini lengo na mazumuni ya vyama vya upinzani sio kupinga maendeleo yaliyomo kwenye eneo husika. Mimi sipendi kuwa na wapinzani ambao wakiambiwa maendeleo wanaenda kuwapinga wananchi na kupeleka maneno kwa wananchi ya uchochezi kwamba msitoe mchango. Wakialikwa kwenye nguvu kazi wanaenda kuchochea msiende. Wakialikwa kwenye mkutano hawaji. Baadhi ya wapinzani hawahudhurii mikutano. Sasa usipohudhuria hiyo mikutano, hao wananchi ambao unawaambia kwamba utawatatulia shida zao, utawatatulia kupitia wapi? Diwani kwa sasa ni Emmanuel Maliganya, hayupo diwani mwingine yoyote. Serikali itapokea hoja za wananchi wa kata ya Sakasaka kupitia Emmanuel Maliganya, diwani wa kata hiyo. Huyo wa kwako unayemzungumza wewe utampa, atawasilisha kupitia dirisha gani? Kwa hiyo hata kama wewe ni mpinzani, upinzani ulio mzuri ni mpinzani wa kuleta maendeleo ya wananchi. Mkabeni huyu diwani kwamba diwani, tunataka hili lifanyike. Na katika kumkaba sio wa CCM tu. Wewe kama ni mpinzani, atakayeleta maendeleo kwenye kata yako, kwenye kijiji chako ni diwani aliyechaguliwa, ambaye huyo anatakiwa aungwe mkono na wote.
Wa Chama cha Mapinduzi, wa upinzani, mkabeni. Kama kuna jambo hatujafanya vizuri, tukabeni. Na kama kuna jambo tunakosea, tuambieni. Na ndio maana tunakuja kwenye mikutano hii. Lakini mbunge anakuja kwenye mkutano huu, diwani anakuja kwenye mkutano huu, rais anakuja kwenye mkutano, watu wanasema sisi wapinzani. Sasa wapinzani unampinga nani? Si ndio njoo kwenye mkutano sasa nipinge, sasa niko hapa. Na kupinga sio kupinga maendeleo, unapinga bwana Mpina, wewe ulituambia utatuletea barabara, barabara halipo, una maelezo gani? Ulituambia utajenga mradi wa maji, mradi wa maji hautoi maji, una maelezo gani? Ulituambia utazuia tembo, utapambana na tembo, tembo bado wanaendelea, una maelezo gani? Ulituambia kipindupindu hakitakuja, kimekuja, una maelezo gani? Hayo ndio upinzani tunaoutaka, sio upinzani ule wa kuzomea maendeleo, sio upinzani ule wa kupinga maendeleo. Ule sio upinzani, ni kitu kingine. Lakini bahati mbaya sana wananchi wetu wanachanganya sana mambo ya maendeleo na wanachanganya sana mambo ya siasa. Lakini mimi niwaambie tu hivi, kweli kabisa, kweli kabisa kabisa, vijana wenu mnao wamefanya kazi nzuri hizi, mabarabara hayo wanayoyatandaza, umeme wanaoutandaza, maji wanayoyaleta, shule ya sekondari inayojengwa, kila kitu ambacho walichoahidi wametekeleza na zaidi. Sasa kama kipimo cha kiongozi ni kuwaongoza wananchi wake, kama kipimo cha viongozi ni kuwawakilisha wananchi wake, tunastahili kuvikwa nishani. Tunastahili kuvikwa nishani, na wala sio mambo tena haya ya nini ya nini, mimi sijui wa chama gani wa chama gani. Nadhani mambo ya chama huwa yanasababishwa na viongozi walegevu, lakini kama una viongozi mashine kama Mpina, unataka tena kiongozi wa aina gani? Unaenda kukimbizana kwenye minyaa huko, sijui eti mtiania, sijui wa kitu gani yani. Watu wengine mpaka kuwahurumia tu. Na huko CCM wako wengi tu. Kila siku wako kwenye minyaa huko, wanatafuta mwenyekiti, wanatafuta diwani, wanatafuta mbunge. Wengine ni kuwahurumia. Kwa sababu haiwezekani. Muda huu ni muda wa kufanya kazi za wananchi. Sio muda wa uchaguzi, sio muda wa kampeni. Ikifika kampeni, sichukua tu fomu. Kwani tatizo liko wapi? Wengine wanaulizwa, ehe, wewe wa CCM unafanya kampeni, si mbunge unajua ni Mpina? Mpina atafutwa. Mpina atafutwa. Asipofutwa utafanyaje? Halafu wewe utakuwa mgombea wa kusubiri mwenzako afutwe. Olengosha nabo gosha boko olinda mpaka mwiyo afutwe lina. No boke kujosa la fomu. Obo jebo chadolo lengosha upandile hasi. Eza joba rwa mpira sindaka 90. Wanahesabu siku ya kwanza, ya pili mpaka ya 90, alafu waone nani atatangazwa mshindi. Maendeleo oye. Babyaji bane aisatoli bana bingwe. Mimi nawapenda wananchi wote. Mpaka hata wao wapinzani mimi nawapenda sana. Sana. Na ndio maana hata mkiona huko viongozi wakubwa wa upinzani, saa nyingine wanasema Mpina anataka kwenda upinzani, Mpina sijui anataka kwenda nini. Kwa sababu mimi kama mpinzani akiongea jambo linalohusu maendeleo ya wananchi, tunazungumza lugha moja. Hawa kina Tundu Lissu hao, hawa kina Mbowe hao, huwezi ukakuta ananisema vibaya, kwa sababu ikifika kwenye tunakutana kwenye maeneo ya wananchi, tunapozungumza kukomesha dhuluma, tunaongea lugha moja, tunagombana kwa nini? Tunapozungumza tunahitaji maendeleo ya wananchi, na sisi tunajumuika wote kwa pamoja. Tunachukiana kwa lipi? Tunapingana kwa lipi? Anataka kuhama CCM. Mimi nilizaliwa CCM, wengine wanaandikishwa, wengine wamerudi CCM kwa kurudisha kadi ndio akaandikishwa CCM. Sisi tulianza CCM kwa kuzaliwa. Aho dandugwe gusha na abana datungaga maji tambala CCM. Negari datungiraga embendera tutali bana bado.
Tenga hodoja mbombate yo doja chipukizi, tenge chipukizi, toja umoja wa vijana, tenge umoja wa vijana, toja kubiza na CCM baada ya kufikisha umri. Kwa hiyo ni mwana CCM ambayo sio wa kuandikishwa, mimi ni mwana CCM mzaliwa. Lakini tunaposimama kwenye hoja za msingi, watu wasitafute visingizio. Wewe umefanya dhuluma, tunashughulikia dhuluma ulioifanya. Unasema huyu anataka kwenda upinzani. Umeiba fedha za umma. Unaiba fedha za umma, unataka kushughulikiwa, unasema huyu anaongea kwa sababu ni mpinzani. Hapana. Kama ni mpinzani, kama anaongea mambo ambayo yana maslahi kwa taifa hili, asikilizwe. Hatuwezi kuwa tunaita CCM CCM halafu huku mnatumia kichaka cha CCM kufanya uhalifu ambao hata CCM yenyewe haijaruhusu mambo hayo. Wapi CCM imeruhusu wezi? Wapi CCM imeruhusu mafisadi? Wapi CCM inaruhusu viongozi wazembe? Wapi CCM inaruhusu mambo ya ovyo ovyo? CCM isitumike kama kichaka cha kuficha uhalifu. Na wapinzani wasichukiwe wanaposema ukweli, lakini nao wasisingizie. Tujenge nchi yetu, tulete maendeleo. Haya mambo ya kubishana vyama nini, muda wote mnazungumzia vyama, mnabishana, hayawezi kututatulia matatizo yetu, hayawezi kutatua matatizo ya watoto wetu, hayawezi kutatua matatizo ya afya zetu, hayawezi kutatua matatizo yanayotusibu, hayawezi kuondoa matatizo ya biashara zetu. Nyinyi mnazungumzia vyama tu, vyama asubuhi mpaka jioni, vyama asubuhi mpaka jioni. Tupambane, kila mtu kwenye familia yake, tupambane. Saa nyingine mnatuvumilia kwa sababu maendeleo haya tunayoyaleta ni makubwa sana, lakini bado hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja.
Kuleta, ulituambia utaleta visima vya maji ukuleta, ulituambia utaleta kile na kile ukufanya. Napenda kama yapo ambayo sijafanya vizuri, kama yapo ambayo diwani wangu hajafanya vizuri, kama yapo ambayo mimi mbunge sijafanya vizuri, lakini ambacho sikipendi mimi ni ule upinzani wa kuhujumu maendeleo ya wananchi. Mtu anajiita mpinzani, mpinzani, mimi mpinzani, lakini kazi kubwa anayoifanya ni kuhujumu maendeleo ya wananchi. Mimi nataka wapinzani ambao kweli wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pale ambapo hapajafanywa vizuri pafanywe vizuri. Mimi hiyo napenda. Ukisikia msiba wa kwanza kufika ili uonekane kwamba wewe ni mwema. Kwa hiyo unaombea watu wafe ili uwahi kwenye msiba huo uonekane wewe ni kiongozi bora. Ni siasa za kishamba. Ni siasa za kishamba. Unaleta bomba la maji kwenye kijiji, baadaye inatengenezwa siasa kwamba hili bomba la maji litampa sifa Mpina, litampa sifa Maliganya, nendeni mkalipasue kwa sababu CCM itapata sifa. Hizo ni siasa za kishamba. Maji haya hayanywewi na CCM, maji haya yananywewa na wananchi. Watoto wetu wako wanasoma, wanahitaji wenye maji. Tuna walimu wanahitaji maji, wanahitaji huduma za afya. Wewe unaenda kuhujumu miundombinu ya afya kwa kutafuta siasa zako za kishamba. Ndio maana nasema jimbo la Kisesa kama ni upinzani, basi utakuwa ni upinzani wa kishamba mno. Ningetamani upinzani wa kuchochea maendeleo. Mimi nikija hapa kwenye mkutano, kwanza njoo kwenye mkutano. Mimi ni Chadema, fika wa kwanza, kwa sababu mimi ndio mbunge wako, huna mbunge mwingine. Kama ni wa UDP, kama ni wa TLP, njoo. Njoo tuzungumze matatizo ya wananchi, kwa sababu vyama vya upinzani tulivyovipokea, tulivipokea vyama vya upinzani ili hawa viongozi walioko madarakani wapate mtu wa kuwashtua. Kwa hiyo mbunge kama ni wa CCM, kama ni mbunge wa CCM, kama alivyo Mpina hapa, kama wa CCM wanamwimbia tu yena yena, hawamwambii ukweli kuhusu matatizo ya wananchi. Sasa nyinyi wapinzani ndio simameni. Mpina hapa Butuli kuna 1 2 3, mimi niko tayari. Sema ndio mbunge wako. Sasa ukiwadanganya wananchi, wananchi nimekuja kuchukua matatizo yenu, utayapeleka kwenye kikao gani? Kwa sababu diwani wa kata hii Anayeenda kwenye vikao vya kuamua ni Emmanuel Maliganya, hakuna diwani mwingine. Ukisikiliza wewe matatizo ya wananchi, wewe kiongozi wa Kafu, wewe kiongozi wa Chadema, wewe kiongozi wa TLP, mwisho wa siku utazipeleka wapi? Mimi nataka Chadema wakae kikao, wakisikia Mpina anakuja wakae kikao, watengeneze hoja zao zote kwamba atakapokuja Mpina tumwambie haya na haya na haya, na kesho na mkutano hapo. Andika, ni mbunge wako. Swala la chama na nini na nini halikuondoi haki yako ya wewe kuwa huyu ni mbunge wako, halikuondoi wewe ya kwamba huyu ni diwani wako, haikuondoi kwamba wewe rais aliyoko ni mmoja tu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana wale viongozi wenu wa kitaifa akina Tundu Lissu, akina Chadema wanapelekaga hoja kwa Samia. Nyinyi mkifika hapa marumbano tu, Mpina amekuja mnaishia mtini, akiondoka mnatembea kaya hadi kaya kupeleka uongo. Sasa kama mlikuwa mnasema Mpina ni saizi yenu, si huyu hapa? Si huyu hapa? Kwa hiyo kama yuko hapa, kwa hiyo nini ninachotaka kusema? Nini ninachotaka kusema? Wananchi wangu mimi nawapenda wote. Nawapenda vyama vyote, wa upinzani, wa wapi, hao ni wananchi wangu. Haya mambo ya vyama yapo tu, na ukweli wapo hata Chadema ambao walinipigia kura, na wapo hata CCM ambao hawakunipigia kura. CCM na kijani amevaa hakunipa kura, wapo. Na wala sio mambo haya ya tunazungumza hapa kwa kunani. Wapo mpaka CCM na kijani yake hakunipa kura. Yuko Chadema na bendera yake alichagua Mpina. Najua. Najua. Najua, najua. Kwa hiyo tunapokuja hivi kuzungumza na nyinyi, tunakuja kabisa kwa dhati, hatuji kufanya maigizo hapa. Tunakuja kuwasikiliza wananchi, tutatue matatizo yao, nchi yetu isonge mbele. Maendeleo oye! Maendeleo oye! Toa 200 200, 500 500, 1000 moja, wanatafuta udiwani yani. Wapo na wengine sasa hivi wanazunguka wanatafuta ubunge wa CCM. Wa CCM kijani kabisa. Anajua mbunge aliyopo ni wa kijani, na yeye anatafuta ubunge sasa hivi. Anazunguka huku na huku. Abange agonola mpaka kwengera gomagolono la getembago mwisho weta ii bagosha basi. Chilambuko nkanda twegeke bebe nango bebe. Chikoko herere ngoko. Anoga amwe ababoja sasa ubebule gombera bubunge. Omungo mane Mpina. Ogopambana na nkompeno bebe habo chaguzi. Iyo Mpina agofutwa elina ledeza. Leko gatwa. Ababoja mabe olo lyoke jogo gatwa. Wetaginehe. Hasa unajiuliza ubebe ulingosha nabogosha boko ugalinde getegeke mpaka line ligatwa okubuka kwolo lingosha ugasole fomu olelindira mpaka lina ligatwe babyaji bane naye twagomwira geko nindali mashine gete ogu maendeleo nalego mashine ale mashine nogo chaguzi ndogo nkinde ha gitare sanisa bado sana bado. Nina kazi kubwa ya kuleta maendeleo ya wananchi wa Kisesa. Niliposema kwamba sitapumzika mpaka maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa, nilikuwa naimaanisha. Nilikuwa naimaanisha. Kwa hiyo siwezi leo kuliacha jimbo langu lije lichezewe na watu wanaotafuta ajira. Mimi sikutafuta ajira. Sikutafuta ajira. Na ningekuwa natafuta ajira mimi ningekuwa tajiri mno. Haya maendeleo haya mnayoyaona, viongozi wengi huwa wanakula tu hela. Kwa nini leo wewe unasema Kisesa kuna barabara, majimbo mengine barabara hamna, wilaya zingine barabara hamna? Kwa sababu watu wanakula hela. Kwa hiyo ningekuwa natafuta cheo kwa ajili ya fedha, ningekuwa tajiri mimi. Waulizeni akina Maliganya, fedha nilizoleta hapo sekondari. Ulizeni barabara hizi nilizozipasua ni za mamilioni mangapi?
Nenda kwa mzee Mpina, kuna nini pale? Ni familia maskini tu. Kwa sababu hata mshahara wangu mwenyewe unaishia kwa wananchi. Unaishia kwa wananchi. Kwa hiyo siwezi kuleta mzaha wa watu eti mara mimi sijui nafanya kile nafanya hiki. Tutakachofanya tu ni kimoja tu. Tutakachofanya ni kimoja tu, nitakisema kesho. Ngoja leo kwanza niache. Sakasaka oye! Mutole oye!